Denge. Mama Denge, siku zote uchungu wa mwana haujuai mzazi. Kifo cha mwanangu Ndeza kimeniumiza sana, na kwa asilimia kubwa wewe unahusika. Sasa kama umemwaga ugali, nitamwaga mboga.
Eti kama ndamwaga mboga, mimi ndamwaga ugali.
Heshima yako mwana wa
Alizi lotukuka. Unaenda wapi huko?
Kama unavyojua, nampenda sana Ngogo, lakini cha ajabu hayupo kabisa karibu na mimi. Alafu cha kushangaza, mkuu wa himaya amemkabidhi Ngogo kwa Sonzo. Wifi, naomba unisaidie sana kumpata Ngogo, nampenda.
Wifi yangu, mapenzi yanahitaji uvumilivu. Mapenzi yanahitaji ushujaa. Nisikutishe. Ila kuhusu mdogo wangu Ngogo au kaka yangu, hilo usijali. Ngogo utakuwa naye. Mimi nitaongea naye na hilo swala litakaa sawa. Na wewe usijali. Ndoa utaipata tu. Lakini unatakiwa uwe na uvumilivu.
Nitashukuru sana. Tena sana.
Sawa.
Kwani hizo dawa ushachuma?
Leo nilikoingilia huko wala sijapata dawa nazozifuata. Lakini kesho nataka nidamke asubuhi ili nije nizitafute dawa ninazozitaka.
Sawa basi, tunaweza kuongozana.
Basi sawa wifi yangu.
Mama Madenge, nimekuita hapa sehemu tulivu, kuna vitu tuviongee. Najua kuwa unajiuliza maswali mengi sana na unateseka sana kuhusu mimi na kuhusu Madenge. Lakini hivi vitu havihitaji haraka Mama Madenge. Unatakiwa utulie. Mimi kama mtawala wako najua ninachokifanya. Na nakuahidi leo na kuhakikishia lazima Madenge atamuoa Sonzo. Lakini unapoongea ongea, unapopandisha hasira, wanaweza wakajua wana kijiji wangu. Kwa hiyo tulie Mama Madenge, uone nafanya nini mtawala wako.
Sawa, nimekuelewa. Na huwa nakuelewa mara nyingi sana, ila wewe hutaki kunielewa mimi. Tambua Madenge ni damu yako.
Pia Sonzo ukimwozesha Ngogo, kiti atatawala nani? Au atalisi nani? Naomba fanya hivyo.
Lengo langu sio Ngogo amuoe Sonzo. Ila lengo langu nataka niwapoteze wanakijiji wasijue kinachoendelea. Lakini Madenge kumuoa Sonzo, hiyo ni lazima.
Sawa, nimefurahi kwa hiyo.
Mama Madenge, leo nimekukumbuka sana.
Wewe nawe.
Kwa hiyo nataka usiku wa leo tukumbushe kipindi Madenge hajaja duniani.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Basi jiandae.
Hamna shida.
Sawa. Sasa tutaki tufuatane. Sababu wanakijiji wakituona watatuhisi vibaya. Utatangulia, baadaye nitakuja kwako.
Sawa, haina shida.
Nitaificha wapi aibu yangu? Nani atanisevya? Ninakuhitaji wewe kwangu zaidi ya vazi, naomba usiende mbali, ubakie nami. Nakupenda wewe, ninakuhitaji wewe kwangu zaidi ya vazi, naomba usiende mbali, ubakie nami.
Heshima zenu wana wa Mbamba.
Tumeipokea. Habari yako kijana? Naona upo chawa Ngogo sasa umepita kwenye himaya zetu. Kuna shida yoyote?
Hapana, sina shida na wewe. Na shida na huyu hapa.
Kwa mna mazungumzo ya pembeni wenyewe. Kwa mimi mnanitenga, ni sihusiki kwenye mada hizi. Basi nashukuru. Naenda.
Ndugu yangu, kuna jambo kidogo nataka nikuombe.
Jambo gani hilo?
Sonzo ndugu yangu. Hivi kiongozi kamweka wapi Sonzo? Maana ndugu yangu Ngogo hana raha kabisa ya maisha. Naomba unijaribu hata kuniibia kidogo tu siri nipate kujua.
Hapana, siwezi nikakusaidia kwa hilo.
Japo kidogo kiongozi, kidogo tu, fanya ubinadamu kidogo tu.
Hapana, najua nikitoa siri ndio nikapoteza uhai wangu. Siwezi nikafanya hivyo. Utanisamehe.
Doto mdogo wangu, vipi, mbona unaonekana una huzuni sana? Kuna shida?
Shida ipo dada. Ni yule yule adui yangu Mama Ndeza. Leo nimekutana naye huko bondeni kwenye kisima. Amenichimba sana mkwala. Ameniambia hivi, mimi nimemwaga mboga, yeye atamwaga ugali. Manake anamaanisha kifo cha mwanaye mimi nimehusika. Kwa hiyo atatoa siri. Hasa dada yangu, unavyoona akitoa hii siri, mimi nitaishi kwa amani kweli?
Mimi nilikwambia huruma sio malezi. Lakini wewe ukasemaje? Oh dada, mimi ninavyojua, hebu tuangalie kwanza sijui ni nani. Leo mwisho wake umekuja kuuona. Ili swala lilikuwa linaisha wakati ule ule. Tungekuwa tunamaliza yeye na familia yake yote, mpaka sasa hivi tungekuwa shwari kabisa.
Na ndio maana nimekuita hapa ili kusudi wewe unisaidie. Maana yamenifika shingoni.
Yaani we mdogo wangu, ondoa shaka. Kama mimi ni dadako, kulwa wako mimi, hilo swala niachie mimi. Na safari hii sitaki uniingilie kabisa. Sijui umenielewa? Sitaki uniingilie. Yaani safari hii yule ndio nataka nimuonyeshe.
Si ameupanda mtumbo wa vibwengo. Sasa basi atakuja kuona moto nitakaomwashia.
Kwa sasa sitokuwa mbishi tena dadangu. Maji ya shingo yamenifika kuogelea na shingo.
Ondoa shaka mdogo wangu. Dawa ni moja tu, damu ya mbuzi.
Sawa, nimekuelewa.
Basi vizuri. Ukinielewa mimi tutaenda sawa.
Nakusikiliza Ngogo.
Mkuu wa himaya, sijalizishwa na sijaelewa maamuzi uliyoyafanya. Ulitamka kwa kinywa chako Sonzo ni mke wa Ngogo, na ukasema kauli yako ni sheria na haitabadilika kamwe. Lakini ajabu, umeshindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Sonzo umemweka ndani, ni fumbo, hajulikani Sonzo ni wa Ngogo wala Sonzo ni wa Madenge. Huoni kama unakosea, mkuu wa himaya?
Ngogo, katika hii himaya mimi ndo na mamlaka na mimi ndo na maamuzi. Alafu Sonzo ni mdogo wangu mimi, damu yangu ile. Kwa hiyo mimi ndo na uwezo wa kuichagulia, ndo na uwezo wa kuiamrisha. Kwa kuwa wewe hujaoa wala Madenge hajaoa, niacheni niongee na akili yangu, niacheni niongee na ubongo wangu, alafu nitajua wapi aende au wapi kwa mtu sahihi. Siku nyingine ukija ukanishauri kitu kama hiki, jua kifo kinakukaribia, kwa sababu unaingia mamlaka ambayo hayakuhusu. Unaweza ukaondoka.